Gilly Bonny Online TV.
Hiki ndicho ambacho amekiongea AGGY SIMBA baada ya timu yake Simba Sports Club kuwa kule nchini Guinea kwa ajili ya mchezo dhidi ya Horoya, mchezo utachezwa siku ya Jumamosi. Msikilize alichokizungumza AGGY Miss Simba.
Juu kushuka inakuwa ngumu kabisa. Yeah.
Umekuwa mchezo namna gani dhidi ya Baobab Queens? Kuna muda kama timu ili struggle kupata magoli, lakini baadaye yakaongezwa mawili, hatimaye ushindi wa goli 4-1.
Kwa the way nilivyokuwa nimeangalia mpira tangu kipindi cha kwanza, kikosi kilicheza vizuri, lakini kidogo katikati kulikuwa na tatizo katikati. Timu ilikuwa inakatika katikati. Lakini tumeenda kipindi cha kwanza tumepata goli, wenyewe wakasawazisha, tukaenda mapumziko, tumerudi mapumziko. Kocha aliona mapungufu na akafanya sabu. Baada ya kufanya sabu tukaona kikosi kimetulia. Tumepata ushindi na timu ilicheza vizuri sana mwishoni na imepambana, tukaona kabisa ule mpira wa Simba tumeuona. Na tunamshukuru Mungu, magoli 4, tuko pale juu ya.
Amerejea binti yenu Mwanamisi Omari Gaucho. Vipi mapokezi yenu kwa kijana wenu huyu, na ameonyesha performance yake pia leo?
Mwanamisi ni mchezaji mzuri, Mwanamisi ni mchezaji bora. Amefanya vizuri kwenye ligi ya Tanzania kwa wanawake na pia tumeona ametoka nje, na sisi kwetu tunaona kwamba ni mchezaji ambaye atatusaidia sana. Ni mchezaji ambaye kwanza anaijua ligi ilivyo ya Tanzania, anajua ligi ya wanawake ilivyo. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni msaada mkubwa, atatusaidia katika ligi hii ya wanawake na atafanya vikubwa. Kama unaona sasa hivi sio yeye tu, tumeona na usajili mwingine kwa mchezaji ambaye kidogo tunamuona muda mrefu, mkongwe Mwalala Asha yuko pale na yeye tunaona anachokifanya kwa dakika chache alizopata kacheza. Mimi nimemwangalia nimeona Simba Queens sasa hivi itakuwa na kikosi cha hatari sana, na nafikiri tulikuwa tunatamani vitu kama hivi na sasa tunaviona, tunaona tuna wachezaji wengi wazuri na naamini kwamba watakuja kutusaidia ili tuweze kufika hatua ambazo tunazitaka kwa upande wa wanawake.
Wakaka sasa tayari safari wameianza kuelekea kule Guinea asubuhi ya leo, na pengine tukashuhudia mchezo wa tofauti wakianza kule ugenini dhidi ya Horoya. Kwani utakuwa mchezo wa namna gani kwanza kama mashabiki na tathmini yenu?
Kwanza sisi tunavyojua mchezo hautakuwa mchezo mwepesi, na tunaenda kucheza na timu ambayo tunajua pia ni timu ambayo sio timu ya kubeza. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona mchezo ni mgumu, lakini kwa uzoefu tulionao tutaenda kupambana na kufanya vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba Simba tuna uzoefu wa mashindano ya CAF, tuna uzoefu wa kushiriki Champions League, tunajua timu za Afrika, na ndio maana hata tumeenda leo na tunacheza Jumamosi kwa sababu tulishaenda tukaangalia mazingira, tunajua ni nchi ya namna gani, hali ya hewa na kila kitu. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa mgumu, lakini kwa uzoefu tulionao tunaweza tukapambana na kupata ushindi. Yeah.
Kukosekana kwa SAIDO Ntibazonkiza kumekuwa kama na jambo la tofauti hivi kwa upande wa mashabiki. Vipi kwa upande wako wewe?
SAIDO ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye amekuja kutusaidia sana kipindi hiki cha dirisha dogo na amefanya vitu vikubwa na hakuna anayebeza uwepo wake. Kukosekana kwake leo kwetu sisi tunaona kutakuwa na pengo, lakini tunaamini kwamba wachezaji waliokuwepo watakava nafasi yake na kufanya vizuri. Pia hata tulipoingia hatua makundi hatukuwa na SAIDO, lakini naamini kwamba kwa wachezaji waliokuwepo watafanya vizuri. Umuhimu wa SAIDO ni mkubwa na umuhimu wake upo, lakini najua mwalimu kwa sababu SAIDO hayupo atakuja na game plan yake bila SAIDO. Kwa hiyo tutafanya vizuri na tutashinda huo mchezo. Sisi kikubwa tunataka point kwenye mchezo huo ili tukija huku kwa Mkapa kazi yetu iwe nyepesi kidogo. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwamba kutokuwepo kwa SAIDO wengine wataziba nafasi yake, game ya plan ya mwalimu itabadilika na atakuwa na game plan kwa wachezaji alionao, tutafanya vizuri.
Moses Phiri pamoja na Peter Banda walifanya vizuri huko kimataifa pamoja na kwenye ligi. Hatimaye wanarejea, japo Peter Banda tulimshuhudia kwenye mchezo ule dhidi ya Al Hilal alichoonyesha, lakini Moses Phiri hatukushuhudia, lakini amesafiri, ni mmoja ya wachezaji ambao pengine watatumika. Hii imekuwa faraja kwenu kama mashabiki wa Simba.
Kumuona Moses Phiri anarejea kwetu sisi ni faraja kubwa kwa sababu ni mchezaji ambaye anafanya vitu vikubwa na yeye ni mchezaji mkubwa. Kwa hiyo hata kwenye mashindano haya ya CAF alifanya vitu vikubwa mpaka tumefikia hatua ya makundi. Kwetu sisi tunaona ni faraja kubwa sana kurejea kwake, na tulikuwa tunamuomba Mungu aweze kurejea. Na ukiangalia kwenye kikosi cha Simba ndo mchezaji ambaye amefunga magoli mengi kuliko mchezaji mwingine yoyote kwa msimu huu. Kwa hiyo kwetu sisi kurejea kwake ni faraja, na tunaamini kwamba kocha akimtumia atafanya vizuri. Tunachotaka sisi ni kikubwa ni kupata ushindi. Tunachotaka sisi ni kutokuruhusu kufungwa kule ugenini, kutokuruhusu wao waweze kupata ushindi. Kikubwa hata tukipata ile pointi moja kwetu sisi ni kubwa.
Ushindi ni muhimu, hata pointi moja kwetu ni muhimu kwa sababu kazi yetu kwa Mkapa tunajua namna gani ya kuja kuifanya. Yeah.
Watu walizungumza mengi sana kuhusiana na mbadala wa Shomari Kapombe. Hapa namzungumzia Israel Mwenda. Hatimaye tumeona na leo akisafiri na kikosi, mmoja wa wachezaji ambao wanaupiga mwingi sana kwenye nafasi ile ya Shomari Kapombe.
Yes. Sio tu faraja kwa timu au kwa kocha, nafikiri ni faraja hata kwa sisi sote. Tunafurahia SAIDO, Israel Mwenda kurejea kwenye kikosi chetu. Tulikuwa tunakosa ubavu wa kulia, msaidizi wake tulikuwa tunakosa. Tulikuwa hatuna backup ya Kapombe. Kapombe leo kikimkuta jambo, maanake hakuna mtu yeyote ambaye ataweza kumbackup. Tuliona kocha alikuwa amemjaribu alikuwa amemjaribu Mwanuke. Alikuwa amemjaribu Mwanuke Jimson, alikuwa amemjaribu kwenye mechi na Al Hilal, naona akaona bado alikuwa performance yake haikuwa nzuri sana. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Mwenda amerejea, hicho ndo kikubwa, na sisi tunajua umuhimu wa Mwenda na tunajua hatukuwa na namba mbili nyingine backup. Kwa hiyo kurudi kwake sisi ni faraja kubwa sana, yani tuna amani.
Mna amani sasa hivi, hamna wasiwasi wowote.
Yeah, tuna amani. Tuna amani kabisa, yeah.
Mtaani vipi dua zako naye huko Tunisia dhidi ya Monastir?
Sote tunaenda kupeperusha bendera ya Tanzania, wao kwenye shirikisho, sisi tuko kwenye Champions League. Mimi kwa upande wangu nawatakia kila laheri waweze kupambana. Vyovyote vile watakavyopambana, nawatakia kila laheri wapambane. Kikubwa tunaenda kupeperusha bendera ya Tanzania, tusilitie taifa aibu, tuendelee kulifanya soka letu liwe kubwa zaidi, Tanzania endelee kutangazika kimataifa, Tanzania ionekane ni nchi ambayo soka letu lizidi kupanda, ionekane ni nchi ambayo iko kwenye nafasi nzuri kwenye medani za soka. Kwa hiyo kwangu mimi kwa wao kushiriki nawatakia kila laheri.
Pengine watu wakawa wanaitupia jicho mechi dhidi ya Horoya, lakini watu wengi akili zao zipo dhidi ya Raja Casablanca.
Yeah, kwa sababu ni mechi ambayo itachezwa kwa Mkapa, na unajua sisi wana Simba ndo mtoko wetu. Kwa hiyo lazima uizungumzie mtoko. Hasa kwa mfano nyumbani baba anakwambia au tunaenda sehemu fulani, au bebe anakwambia tunaenda sehemu fulani. Kwa hiyo lazima unawaza mtoko, mtoko natokaje. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wanazungumzia sana mechi ya kwa Mkapa. Na kwa Mkapa kunakuwa na ile vibe, kunakuwa na ile raha, kunakuwa na ile yani ile shangilia, ile watu wanapojaa, yani kunakuwa na utofauti wake, kunakuwa na ladha na utamu. Ndio maana watu wanaizungumzia sana hiyo mechi, na kweli itakuwa ni mechi kubwa. Uwanja hautatosha, na hisi watu wengine watakaa nje kabisa.
Unatamani ingekuwa kama ile ya US Gendarmerie ambayo ilipigwa saa 4 usiku na mkafuzu.
Sisi wana Simba bwana, sisi askari yeyote anapoenda kupambana achagui muda, achagui wapi, achagui vita anapigwa muda gani. Sisi muda wote atakaotupangia. Lakini naamini kwa sasa hivi hawezi akatupangia muda huo kwa sababu ndo kwanza tunaanza hatua makundi, hakuna mechi hazichezwi zote kwa pamoja. Siku zile walipanga vile kwa sababu ili ya kuendana na muda wote kwa pamoja. Lakini kwangu mimi muda wote atakaotupangia tutajaa uwanjani na tutakuja kufanya vibe la maana na tutakuja kuisupport timu yetu. Tunaanza hamasa sasa hivi na kispika, tutaanza kutembea na msemaji akirudi tu tutaanza kuzurura na kispika chetu wana Simba kama kawaida yetu. Yani kuna ile raha yake.
Mashabiki wa Raja wanajulikana wakiwa kwao, na nyie pengine mnatamani kuacha historia nao wakahadisia.
Yani ndo maana yake, kwa sababu sisi ndo tunaanza nao. Sisi ndo tunaanza nao, tunaanza kuwaonesha mfano na wenyewe wataona kwamba sisi kwa Mkapa tunafanya vitu gani. Na nyie wenyewe tunataka kuwapeni surprise. Sisi mashabiki tunakuja na surprise yetu ya ushangiliaji uwanjani. Kwa hiyo na wao wataona ambacho kitatokea hapa, wataenda kuhadisia kwao. Lakini kwa Simba sasa hivi haihofi kuwa na mashabiki wengi, haihofii kuwa na nini, kwa sababu Simba ishakuwa kubwa, Simba ishakuwa wazoefu, hatuna hiyo hofu ya kupambana na timu yoyote yenye mashabiki au isiyokuwa na mashabiki.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.